Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, viwanja hivi CCM haijapata faida kubwa ya kibiashara, hapana. Ukiangalia fedha tunayotumia kwenye kuhakikisha kwamba viwanja hivi, uwanja wa CCM Mkwakwani unaendelea kutumika kwa maana kwamba kwa mchezo mpira wa miguu na michezo mingine, kwa shughuli nyingine, ni kwa sababu chama kinatoa fedha. Fedha inayotoka sio kama inapatikana kwa sababu labda ya mapato yanayopatikana kwa watu kuingia uwanjani, lakini bado hapa umeme unalipwa na Chama cha Mapinduzi, bado maji yanalipwa na Chama cha Mapinduzi. Hii ni kuhakikisha kwamba chama hiki kinataka wananchi waendelee kupata burudani ya mpira miguu na michezo mingine. Mimi mwenyewe binafsi yangu nilitoa milioni 50 hapo kukarabati huu uwanja. Sasa yawezekana kwa sababu fedha hamtoi nyinyi, hamjui uchungu wake. Yawezekana kwa sababu fedha hamtafuti nyinyi, hamjui uchungu wake. Sasa mimi nitafuta fedha kwa wale ninaowaomba kunichangia wadau mbalimbali, ndio najua uchungu wake, ndio najua na maneno gani ya kuwashawishi mpaka kunisaidia kuhakikisha kwamba uwanja huu unaendelea kuwa bora siku zote. Tulikuweka wewe kama manager tukiamini kwamba ungeweza kutusaidia kuhakikisha kwamba uwanja huu muda wote unaweza kuwa bora unatumika, lakini ukija wakati wote muda huu uwanja umekuwa kama mbuga ya wanyama, sio sawa, haiwezekani. Kaeni tutafute meneja mwingine anahusu uwanja huu ili changamoto hizi ziweze kuondoka. Hilo moja. Lakini la pili, yule mwenye baa pale nje, baa ambayo haijakidhi vigezo, na TFF alishasema kwamba ile baa inazuia mashabiki kuingia uwanjani wakati wa mpira, na baa ile itakuwa iondoke, mpaka leo haijaondoka. Maana yake mtu sijui ana mapembe kiasi gani. Uwanja ni mali ya Chama cha Mapinduzi, yeye ni mpangaji wetu katika uwanja huu, alafu bado anakigomea Chama cha Mapinduzi. Nahitaji leo hii baa ile pale katika ile sehemu ambayo haitakiwi kuwepo iondoke, ili yale maelekezo, maagizo TFF ambao wameipa Chama cha Mapinduzi wamiliki wa uwanja huu tuweze kuyatimiza, na apatikane meneja mwingine kwa haraka, ili aweze kuja kushirikiana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuhakikisha viti vinafungwa kwa haraka, na ninatoa mwezi mmoja kuhakikisha viti vinafungwa hivi hapa.